Ndugu wananchi, maonyesho haya ya wakulima, wafugaji, wavuvi maarufu kama Nane Nane hufanyika kila mwaka katika kanda zetu zote, lakini pia kitaifa. Kama tunavyojua, mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika mkoani Dodoma. Sisi kwa kanda yetu ya Mashariki, maonyesho haya tumeonelea tuyazindue leo rasmi, na kwa kweli huu ni uzinduzi. Tunategemea baada ya hapa tutaona wananchi wengi kutoka kanda zetu wakija katika maeneo haya ya maonyesho kuja kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika sekta zetu hizi za mifugo, kilimo na uvuvi. Maonyesho haya lengo lake kwa ujumla ni kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wadau wengine kwenye mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi. Lakini vile vile ina lengo la kuongeza tija, lakini ufanisi katika kazi tunazozifanya. Sekta hizi zina umuhimu wa kipekee na kutokana na sababu nyingi chache zikiwemo hizi zifuatazo ambazo nitazitaja. Awali ya yote, sekta hizi za mifugo, uvuvi na kilimo ni sekta ambazo zinachangia sana katika ajira. Zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wanashiriki katika sekta hizi, lakini vile vile zinachangia asilimia 28 ya pato la taifa, lakini pia zinachangia asilimia 24 ya mauzo ya bidhaa zinazotokana katika sekta hizi nje ya nchi yetu. Na la tano ni kuimarisha usalama wa chakula na kuhakikisha kwamba tunakuwa na lishe bora kwa wananchi wetu. Aidha, mikoa ya kanda ya Mashariki inayo fursa kubwa sana zinazowezesha na kuchangia ongezeko la uzalishaji na usindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Fursa hizi ni pamoja na kuwepo kwa ardhi kubwa yenye rutuba nzuri, lakini kuwepo kwa hali ya hewa nzuri, kuwepo kwa vyanzo vingi vya maji, lakini pia kuwepo kwa usafiri wa uhakika katika nchi kavu, katika maji na katika anga. Lakini zaidi ni kuwepo kwa nguvu kazi na watu wenye weledi na wenye kupenda kufanya kazi, ambapo kwa hakika tunajua kwamba kutumia fursa hizi zilizopo, basi tuna kila sababu ya kuhakikisha wananchi wetu wanapata maendeleo. Fursa hizi zinatoa nafasi kubwa kwa kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo, ufugaji, mifugo na vile vile kuendelea kuongeza kina tija katika uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji vyenye tija. Matumizi bora na matumizi sahihi ya nishati safi, na ninashukuru tuna wadau hapa wa nishati safi ikiwemo majiko ya gesi, lakini vile vile mkaa ambao unatumia kuni au aina ya bidhaa ambazo ni rafiki kwa mazingira, na wenyewe wako hapa na wamekuja na aina yao ya mkaa kwa ajili ya kuonyesha wana maonyesho watakaokuja kwenye maonyesho ya Sabasaba. Basi mimi niwapongeze sana, na hebu tuonyeshe hiyo, tukabidhishe kabisa, maanake mlikuwa mnataka kukabidhi ili ionekane katika vyombo vya habari wajue kwamba tayari tunaendelea kushughulikia hizi changamoto. Huu ni mkaa mweupe ambao unatengenezwa kama bidhaa ambazo zinaunga jitihada za Mheshimiwa Rais wetu za kuwa na nishati safi.
Jamani, tumshangilie mkuu wa mkoa wa Tanga oye! Ndugu wananchi wa Morogoro, hii ni nishati mbadala ambayo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, ambaye kila siku tunasema tuachane na ukataji wa miti, tutunze mazingira. Nishati mbadala, mkaa mweupe unatokana na majani yanayoitwa special grass, elephant grass. Haya yote tunalima na tunatengeneza kwa sababu ya kumshikilia Mheshimiwa Rais wetu kusema kwamba tunatunza mazingira kupitia nishati mbadala. Kwa hiyo tunaomba sana, karibuni sana kwa kampuni ya Viridium Tanzania Limited kwa ajili ya kuonyesha kwamba tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Asante sana.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki Yanajumuisha mikoa minne ambayo ni Morogoro, Pwani, Dar es Salaam na Tanga, yakishirikisha taasisi zilizo chini ya wizara mbalimbali, mamlaka za serikali za mitaa 34, mashirika ya umma, taasisi za umma na binafsi, na wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Lengo kuu la maonyesho haya ni kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji, lakini pia na wavuvi kujifunza mbinu mbalimbali za teknolojia mpya zinazoongeza tija na kuleta mabadiliko chanya katika kuendeleza sekta hizi muhimu kwa usalama wa chakula, lishe bora na uchumi wa taifa letu. Sambamba na hayo, maonyesho haya ni jukwaa la ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima, wafugaji, wavuvi katika kanda ya Mashariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuleta maendeleo kwa taifa letu ikiwemo sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia tarehe 31 Julai 2024, jumla ya washiriki 596 wamethibitisha ushiriki wao kwenye maonyesho ya mwaka huu 2024 ikilinganishwa na washiriki 589 wa mwaka 2024. Aidha, watu zaidi ya 80,000 wanatarajiwa kutembelea maonyesho kwa lengo la kuja kujifunza teknolojia na mbinu mbalimbali ikilinganishwa na watu 75,000 waliotembelea mwaka 2023. Mwitikio huu ni matokeo ya uhamasishaji tulioufanya na kuongezeka kwa mwamko wa wadau juu ya maonyesho haya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.